Pacman Gym, another episode of Hood Series. Na ukiona tumepoa ujue shughuli imeanza, na leo tuko na K7. Leo nataka tupeleke around hii mtaa yenyu inajitaje?
Huku ni Mowlem Umoja 3 na bado Baraka, yani ni Mowlem tu.
Umoja 3 Mowlem. Hii ni Mowlem. So anatupeleka around akitupatia story ya hood yake, I represent, atushow around. Na make sure amekuja pia Mowlem. And see how it is.
Tembeeni Mowlem, tembeeni Mowlem bana. Huku ndo kwenye bda, kwenye chairman wa ground anaishi, si unajua?
K7, K7.
Kaisar Gaba siku zote gote, si unajua jeshi ni ya ground siku zote, sawa. Chemsha kuku ndo itatoka manyoya, game ni bubu na unabonga kama lawyer, ukinishuku ndo nakutoka unyoya, mimi ni Gwangisugu na napenda Wajackoyah.
Inside.
Cheki, hii ni kesi ya lotepa, danganya stress na ichest na ketepa, trace ni trace, tukitrace utahepa, nina maniga wanakuanga low temper.
Inside.
Kawa mtu anako rahisi.
Na ndio hivyo sasa, acha tupeleke round.
Cheki, karibu Mowlem. Hii jeshi yangu leo imepatana na saba. Jeshi ni ya ground, sawa.
Kweli.
Chairman ndio huyu, unasemaje bajo? Karibu area.
Fresh kabisa. Ah, shukran. Peleke tu around, yani tuambie huku kwaje kwaje.
Ndio. Huku area yetu uko fine. Unaona watu hiyo wanacheza. Ni ile tu ma ground hatunanga. Lakini nimecheki viongozi wetu wanajenga road. I think kile kitu tuna priorities. Unajua tu ground tawai. Na watu hiyo watapata place ya kucheza pia hapo mbele mbele bado. So yeah.
Na hii hood yenyu hao, yani kwaje, safety kwaje, ama pia huku pia nyinyi wageni huku pia
Security. Kwenye kuko safe. Kwenye kuko safe. Unajua hakuna place safe. Place safe unajua ni wapi? Kwa choo. Kwa choo.
Kwa choo tu ndio safe.
Ndio nanga kuna choo peke yake ndio iko safe juu huko hakuna mtu huko ana shughuli yako. Unacheki ukiingia kwa choo watu waanza kushuku uko na kuni ama unasunda kitu. Unacheki? Lakini ukisema ati kwa mtaa hadi Kileleshwa mimi kikiwa sana nasimamishiwa magari hapo nje. Wanashukishwa kwa hiyo gari, analalishwa chini. Sawa? Anaibi.
Maybe.
So huko juu ni Kileleshwa ati sasa huku kuko kwanza hata huku ndo safe.
Huku ndio safe.
Yeah. Because unacheki huku ndo ina supply insecurity.
Huku ndio kuna supply and security.
Yeah, huku ndo supply wakubwa insecurity. Yani east line. Unacheki east side ndo supply insecurity. Sisemi ati hiyo ni ka cliché tu. Sisemi ati ni kitu fine, but ni ka cliché juu. Unacheki dingo haibangi kwao. Sawa. Dingo haibangi kwao na ukicheki hii mtaa yetu ni mtaa unachikiaje? Mtaa unacheki ni middle class, eh? Tuseme tu middle class. So kama ni middle class utakama understand watu wanaweza ishi huku ndio watu wanaweza afford keja za huku. Unaelewa? So kama ni middle class wasi wanaishi huku wanaweza afford keja za nini za huku. So huku utapata mostly ni watu low class wanaishi. Na watu low class ni wagani? Sisemi sisi ni ma low class design ya noma, but nasema vile tumecategorize. Wana categorize kama ma low class, unacheki? So utapata youth man wa ghetto ana categorize hiyo design yenyewe. Sasa utapata area ndio imejaa tu watu kama hao, yani unacheki? Utapata tu kila saa it's either youth man. Inaitwaje? Hapa ndo tuko na kama kucheki huyo jamaa Mangwai anaishi mahali pale.
Wapi? Tunaweza mround tu.
Tam round acha nionyeshe tu ma area, si ndio?
Ama hata tunaweza chukua saa hii, ni wewe tu utatuambia.
Ndio huyo mafans wako hapo wewe.
Wewe Bana kawarm tu. Hivyo rada kweli? Kawarm.
Kwa hood kila mtu ni mnisa.
Huyu kila mtu ni alafu inalingana pia na badge. Unacheki madimanga zangu ni 5 star, so mimi sitakuomba ruhusa kama nikurekodi ama nisikurekodi.
Kweli kweli.
Juu kama mimi narekodiwa nani nisirekodiwe?
Ni kweli.
Mimi ndo gwash kuruka gwangi sugu, sawa. So mimi narekodiwa, wewe unaniambia nisikurekodi, wewe kweli wewe unaibanga wako wewe.
Kweli.
Unapata? Nani mwizi hapa?
Nani mwizi hapa?
Unanielewa? Lakini hivyo ndio inafaa tu majamaa juu hii hood yetu wasana kwanga ametupaint viudu na wanasemanga inaitwaje?
Ule.
Sisi ni watu wa udu. Sawa? Wanasemanga sisi ni wezi. Kama mimi sasa ni content creator. Na kama mmekaa mcheki shughuli yote tumetembea na nyinyi na kuna mtu amenisimamisha nishaimuibia.
Ndio kuna mwenye atatusimamisha, lakini sidhani kama saa ni
Eh.
hapa. Nasikia tu mmoja ameniambia, "Saba, lakini haiwezi kuwa ni ile ngori.
Eh.
Utapata maybe tu kuna ule mwenye alipata ile siku yenye niko njaa kabisa kabisa mzee.
Eh.
Na maybe alipata ile siku yenye niko njaa hivi nikasolve. Unajua hapa ghetto ni tunga kusolve.
Eh.
Bora imesolve.
Ni kusolve. Eh.
Bora umesolve equation, bora lunch ijapita hivyo. Haujainama.
Ni kweli.
Kuinama bana tuliachia wasa wakondonyo ndio wanakaba huku.
Eh. Eh.
Ukiwa raia bana inabaki tu tunajituma.
Eh.
So sisi tunajituma na mziki na message yetu bigi inakuanga ni vijana to try ku reform.
Eh. Eh.
Si ati vijana wa reform, to try to. Juu tukisema vijana wa reform haitaja kwa achievable. Ni kama kusema
Eh.
watu waache mihadarati. Kuna kitu inaitwa harm reduction.
Wapunguze. Eh.
Unacheki?
Eh.
Unajua harm reduction ni nini? Harm reduction ni kupunguza hiyo harm.
Punguze. Eh, ni kweli.
Sawa, ngwai ni ngori lakini tunaweza punguza harm ya hiyo ngwa.
Eh.
Zenye kama choma manga tatu, choma mo.
Mtoa moja.
Kuna time tulikuwa tunafanyanga project fulani huko Kibich, ndio maana mkaambia wase wa Kibich bado ni mamorio.
Eh.
So tulikuwa tunafanya shughuli ya harm reduction.
Eh.
Na focus yetu big ilikuwa tu ghetto youth.
Eh.
Apunguze drugs, asiwache drugs. Unapata?
Apunguze.
Kawam. Unacheki?
Eh.
Ilikuwa tu asiwache drugs. Apunguze. Juu ukisema realistically kuacha drugs ni noma juu. Actually definition ya drugs ni nini? Tuingie na hicho. Unajua hii area yetu tunakuwa na machoche zingine mingi mingi.
Eh.
Alafu ukinotice kwa nini nilikuja kuishi mtaa umenotice?
Eh.
Sijuani na watu sana.
Eh.
Wale watu wamenizoea, yani hata vile tunatembea hivi na kamera ikui hata big deal. Juu mimi hufanyanga content kila mahali.
Ah, content zako. Eh.
So ukinotice mtaa, the reason nilikuja huku nikatoka Dando ni juu Dando ni fan base yetu.
Eh.
Sawa?
Wait a minute. Before tuende hapo.
Dando ni mafans wetu. So
Umegrow up Dando ama umegrow up hapa?
Dando ndo home.
Eh.
Unapata?
Eh.
Dando ndio kwetu.
Eh.
Hiyo ndio place yenye mimi nilizaliwa. So tulifanya nikatoka Dando.
Eh. Eh.
I guess ilikuanga change environment juu maisha mimi niliishi kwa fine kweli.
Eh, kweli.
Sasa unajua sasa tuko na family, muziki inatulea.
Mm.
Hatu think hatuna tamaa. Kwanza kitu ya kwanza ndio ni wachana na crime, ilibidi nimekill tamaa.
Oh, you are into crime as in.
Unacheki? Mimi kweli mimi nakaaje buda?
Eh. Eh?
Mimi nakalia nikaa nimegrow kwa sanctuary.
Ah, ah, unajua
Buda mimi nimegrow ya hapa kwa hizi machuo. Sawa.
unaweza grow hizi chuo lakini pia
Na mimi sikwangi proud, niko proud kusema ati ni maybe nishaikuwa nitoaje kwa hizi shughuli.
eh, eh,
But mimi sema ni part of my life, jo.
eh,
You can never escape your past, no matter how bad it was, sawa?
eh, eh, ni kweli.
So, mi acha nikushow. Crime si poa.
Eh, eh, eh.
Sawa? Na ile time ingine nilikuwa na huyu demu nilimwona akiwa mtoto, amekuwa mweupe. Sasa anza simamisha kitu.
Unamjua. Eh.
Sawa, nilimwona akiwa mtoto. Ai, kawa mtu.
Mm, mm, mm.
Nacheki. So, mimi kitu ya kwanza ilifanya nikaachana na hizo crime ni juu crime si fine. Inakufanya unakuwa na void na vacuum.
Eh, eh,
Una feel uko satisfied but hauko satisfied, sawa?
eh, eh.
Una feel ni kama kila kitu ina work best but vitu haziwork.
Aziwaka. Eh,
Cause utadunga poa, utakuwa na do, utakuwa na msupa fine kwa mtaa.
eh,
But at the end of the day, walai unatembea ni kama mosquito. Unaona mosquito venye huku janga zzzz, zzzz.
eh, eh,
Sasa yeye ni unaogopa tu saa yote udako.
eh,
Na ukiangalia pia life, kuna wale watu wa mama na alituzaa.
eh, eh,
Na inaweza kuwa sad sana. Mkoro wako alikuboni huenda kwa shughuli za crime. Na wewe mokoro kama mimi angalia kumjunia wangu sasa sijui atakuwa nini. Sawa, ako 2 years.
eh, eh, mm.
Mimi ni buda Kim Jong Un. Sawa?
Eh, eh, mtoi wako mname Kim Jong.
Wewe ni Kim Jong Un.
Eh.
Bana Munga mkardinali ndiye alimpea jina. Unajua Munga mtu wangu alizaliwa siku Munga alikuwa anaenda Oktoberfest.
Eh,
Na ili happen hiyo time ndo tulikuwa tuna link up na Munga. Hata enda alinipa do yangu ya usanii ya kwanza bado.
eh,
But si ati ile ya usanii ya content, but usanii ya kuro.
eh, ya kuroga.
Usanii ya content Nimekula makampuni, stories za ma advertisement, lakini pande ya kuroga Munga ndo alinionyesha yenyewe muziki.
Eh.
Muziki na pay well. Kupay nishai kuwa paid, nishai perform, nishaiandikia watu maalbum wakanilipa.
Eh. Eh.
But sasa Munga alinilipa ile yenye sasa ananilipa kunimeet.
Kama msanii.
Si ati nimwekee verse.
Eh.
Ananilipa, ananiambia K Baba. Najua aliniita K Baba after kusikia mama wa kwangu ako maternity.
Eh. Eh.
Anambia K Baba, alinipa jina K Baba bado. K Baba. Niitwaje? Unajua yeye ni msanii mbigi.
Eh.
Tulikuwa na Shy Boy, unaona?
Eh. Mm.
Na akatufanya akatupea advice. Mpaka sasa hivi unacheki tuko kwa industry.
Eh.
Tunatumia tu hizo same advices zenye tumekutana na wase, tumekutana pia na wase kadhaa pia kwa industry.
Eh. Eh.
Wanatuongelesha nini sawa, lakini pia sisi tunapea advice juu ile kitu alikuwa anajua ya ground sio hiyo iko sahi.
Eh.
Tunacheki hadi the man OG ni mtrue.
Eh. Mm.
Ame big up jeshi ya ground cause unajua ukiwa msanii mreal uta notice wave.
Eh. Ni kweli.
Sawa? Ukiwa msanii mreal uta notice poa sana sisi. Ukiwa msanii mreal uta notice wave.
Eh.
So ukinotice hiyo wave utakam kunotice aje kuna kitu fulani ndio inashika saa hii.
Eh. Eh.
Unanielewa?
Eh.
Utakam kunotice kuna kitu fulani ndio iko kwa market. So OG amerealize jeshi ya ground ndio kusema.
Eh.
Juu jeshi ya ground sasa kuna sound inajiita Gwangiton yenye imekam ya kina Toxic.
Eh.
Walikuwa wanaita trap dancehall, but trap dancehall iko majuu. Sawa?
Eh. Eh.
Hapa ni Kenya.
Hapa ni Kenya.
We need to have our own. Tuko na zebra zetu. Ushaisikia zebra ya Jamaica iko Kenya? Bana kawarm.
Vipi? Eh.
Unacheki?
Eh.
Ushaisikia zebra ya Jamaica iko Kenya?
Hakuna.
Zebra za Kenya, unacheki?
Eh.
Ni za Kenya. So sisi ni wasanii wa Kenya. Hata kama juu hadi hakuna kitu mpya kwa hii dunia.
Eh.
Nasikia idea imetoka majuu, imetoka Jamaica na mimi naweza kuambia ukweli. Unajua mimi husemanga kama ukweli ndio maana wanaita chairman.
Eh.
Juu mimi ground mimi nimeifanya ikakuwa venye iko saa hii, wasanii saa hii mtu anaweza tokea tu from nowhere na ni msanii big. Saa hii tuko na wasanii wakubwa wangapi?
Eh, ni kweli.
Tuko na Virusi, tuko na Metro, tuko na Toxic, tuko na Shyboy, tuko na Saba, tuko na nani, tuko na nani, tuko na nani.
Eh.
Unaweza ni kwa nini?
Eh.
Juu tuliingiza jeshi ya ground kuonyesha watu si lazima huko ukifanya usanii ati unajifanya ngati umedunga. So unacheki sasa tuko ground, wewe unaona watu wakitusumbua.
Eh. Eh. Hakuna.
Na siko mtandao piga likes.
Eh.
Na akiniona na unajua ngauni Saba.
Eh.
Juu washazoea. Hawana zile madharau za kitambo ati ukiwa msanii.
Eh.
Unacheki sasa wananigotea, "Hey Saba."
Eh.
Ingekuwa kitambo ingekuwa sema, "Eh, ni aje huyu jamaa anatembea kwa mguu. Eh, ni aje huyu jamaa hajaihama."
Eh. Eh. Ajai hawa ni kweli.
Unacheki? But si tulileta hiyo kujiita wasanii wa ground ilikuwa kuchange hiyo mentality ya industry.
Eh.
Ndio maana sasa hadi hao mabajongo wanatukulia moto.
Eh.
Sasa hiyo ukiangalia saa hizi msanii mgani apigi Gwangiton?
Eh.
Wasanii washagundua na mimi kitu tulianzisha na Shy Boy, sawa?
Eh. Eh.
Mimi naweza sema Shy Boy kwanza ndo alianzisha. Mimi hata kwanza akiniambia sikuwa na believe.
Eh.
Juu nilikuwa na feel hiyo sound walai buda na hii market ya Kenya.
Eh.
Lakini tukakaa tukaangalia ni aje, si hatuko kwa market. Sasa sisi tuko na ground, sawa?
Eh. Eh.
Tulisemaje? Sisi story ya market
Mm.
hatutaki kufuata. Juu tukifuata story ya market tutaend up kama wase wengi.
Eh, ni kweli.
Machikia wase wengine wanafuatanga market, tunapata msee ameingia industry amegeuzwa geuzwa, mistari zake zinaanza kusound bonyo, anaisha.
Eh.
Kidogo kidogo anaingizwa ingizwa mistari zina sound bonyo, anai.
Eh, anaisha.
So si tuliamua ni aje. So Shy Boy alikam na hii sound, akaniambia kuna msanii anaitwa Skeng na Skillibeng, hebu ndio wasikize.
Eh, wa Jamaica.
So mimi na nasikiza Skeng, Shy Boy anapenda Skeng.
Eh. Mm.
Mimi nikasikiza Skillibeng.
Eh.
Nikaona manze mimi Skillibeng ndo naweza fuck na yeye, unacheki?
Eh. Eh.
Juu kwangu alikuwa na rap kitu naweza sikia, but Skeng pia ni mnoma kivyake.
Mm. Mm.
So tukaamuaje, Shy Boy fuata Skeng, mimi nafuata Skillibeng.
Mm.
Venye watu walikuwa Mavado na Vibes, sasa tunataka tuweke industry kwa hii.
Na vibes. Iko hivyo.
So ndo tukaanzisha hii sound. Ukisikia ngoma ya Shy Boy na zangu zina sound trap dance, but sio same, yangu ina sound pande ya Skeng, yangu ni East Side Crocodile settings.
Somehow the same. Eh.
Unacheki?
Ni kweli.
Yeah.
Mm.
Bana kawa mtu hivyo hivyo. Sawa.
Eh.
Acha nichukue kama mwanzo hapo. Ah, mitingo. Wame hata moment. Kwa mzinga alinipea earphone sare juzi hizi hapa.
Ah, alikutunuku.
Si nilisema tu nikiwa pale nikasema acha leo nikaa pana naweza nipea kitu. Nikaenda nikamwambia ni aje, hebu nipe earphone, akanipea.
Ni msanii.
Walai.
Ameona msanii na ni fan wako.
Ah, ni
Unamcategorize wapi?
eh?
Nani?
Patelo kwa hiyo sound kweli?
Patelo.
Patelo.
Eh.
Acha kuleta stories za Patelo hapa. Juu Patelo.
Eh.
Patelo tu ni msanii kivyake, sawa, na pia mimi na Patelo hakuna kitu tunashindania. Patelo ako na do, mimi sina do. Sawa.
Ah, nasema hiyo muziki yake, like muziki yake.
Hata hapana, hata mziki pia ako na mziki na mimi mziki yangu ni tofauti na Patelo. Juu Patelo anafanya mziki kuprove, mimi nafanya mziki kusurvive. Sawa. Mimi mziki yangu nilianza nikiwa mtoto.
Unaifanya kama living.
Patelo session nikuta nikiwa K South, hata anaanza kuprovia akitaka kabonde.
Eh.
Akiwa tu akindo ana try kupanda hiyo time bado.
Eh.
Si akaniambia ni aje saba, mimi naweza taka kujulikana kama wewe nini. Na hiyo time ilikuwa 2023.
Eh.
2023 hapo I guess ama 2024. So kwangu mi Patelo naona ni kijana wangu mdogo mwenye siwezi bishana na yeye. Yeye kuomoka siku kwa mtu mzima.
Mm.
Kuomoka tu ni shida zako umepunguza, huwezi kuwa na struggle kama sisi tunafikiria kesho itakuwaje, sawa.
Mm.
Hiyo ndo kuomoka, lakini kuomoka siku inamaanisha ati akili yako imemachua.
Imegrow ni kweli.
Unaweza kuwa na do na ni fala. So unaona zile vitu zenye watu wanafanyanga wakiwa na do.
Eh, ni kweli.
Hebu nipe palmal mwanangu. So zile vitu, so mimi pande yangu na Patelo siwezi muongelea mbaya ama vizuri. Zaidi na Warena ama Masai. Siwezi muongelea vizuri ama vibaya.
Mm.
But mimi naweza sema msanii tu afanye kitu yake, sawa? Na story ya kuangalia wajamii kitu hiyo ni bamba. Ah, mbona gani? Oh, mtu.
Eh, warm tu. Slang yako ni warm.
Kawomi, hiyo kawomi inamaanisha nini?
Kenda koroto umedunga mawaya.
Eh? Eh.
Yetu ni kawam na naku rahisi.
Anaku rahisi.
Yeah.
Hiyo kawomi sasa inamaanisha nini?
Na ground kunare kawam inamaanisha tu iko sawa. Yaani kawam inaendana na kila kitu.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Eh.
Kawam inamaanisha iko sawa. Yaani ukinikosea nakwambia tu kawam.
Kawomi.
Ukitaka kitu nakwambia tu kawam.
Eh.
Ukitaka kuenda nakwambia kawam. Yaani kawam tu iko sawa, tunaingia hivi down.
Tunaingia chuo. Eh, mm.
Bana unacheki. Monzo si ya kila mtu. Hadi mimi nafanya kimonzo.
Hii monzo ni gani? Ama monzo ni slang ya fegi?
Ah, monzo ni slang.
Oh, ya fegi.
Fegi inaitwa monzo.
Oh, mimi nimedhani ni brand ya hiyo fegi inaitwa.
Hapana. Kawam. Hivyo rada.
Warm.
Kaom ndio slang.
Kawam ndio rada.
Ama anaku rahisi.
Hiyo ndio ya mole.
Anaku rahisi. Kweli. Ama mimi ni confused na Patoka. Unajua Patoka ndio kiongozi wetu.
Hizo salamu umeona?
Nimeona hizo salamu.
Ai, bado hujaona ya ground.
Ni tatu ama ni ngapi?
Ndio ya ground hapo.
Tatu ya ground ni hivyo.
Eh.
Ndio hiyo ndio ya ground, trigger finger.
Eh? Ebu fanya tena ati.
Trigger finger.
Trigger finger.
Ah, top.
Hiyo sana ili replace Mbwegze.
Eh, ni trigger.
Trigger.
Ah, alafu namalizia na kushake hand eh?
Shekana.
Shake.
Eh, top top.
Hiyo inamaanisha loyalty. Tuko loyal.
Oh, loyalty. Oh, sasa trigger to the trigger.
Tuko loyal. Alafu inamaanisha kismat.
Aha.
Alafu inamaanisha heshima.
Eh, alafu unamalizia.
Hii inamalizia. Finish kumalo.
Kumalo.
Kila mtu iko na salamu yake.
Kila mtu iko na salamu yake.
Kila mtu iko na salamu yake.
Hiyo ni nakwambiaje?
Eh,
Hakuna ile siku utamaliza kitu.
ni kweli.
Wewe evolve.
Ai. Wale watoto na kama mtoto wangu sasa anajua wifi na ni 2 years. Anaweza niambia aende kwa shosho yake juu hakuna wifi.
Eh,
Ati sitaki kwenda huko hakuna wifi. Sasa na mtoto wa 2 years. Sasa unataka kuniambia akifika miaka 10
kweli.
Ana.
na yeye kwa advanced design nyingine.
Lakini lazima kwanza apitie hapa aone maybe so kamna yao through yetu. Sisi tumekuja na yetu through.
Eh,
Old school sasa huwezi imba kama old school. Sasa lazima uimbe kama
hauwezi.
Ai.
Kama new school, vitu
kama
Sasa ni
zinaenda zikichange.
new school sasa
new dancehall, Gwangiton.
Eh. Juu kuna msee alikuwa niliona jana msee amekomenda anauliza hizi ngoma za zamani, hizi ngoma za zamani watu walikuwa wanasikiza nini? Unajua watu wa zamani ndio walikuwa wana relate.
Unajua sasa acha nikwambie kitu ina happen.
Eh.
Sasa walikuwa wanasikiza nini? Jadi mimi ni wa zamani.
Si wote.
Nacheki, sisi wote ni wa zamani, design yenyewe ilikuwa ni vibe ya hiyo time.
Eh, na hiyo time exactly.
Na hiyo ndio kitu iko na happen. Unasikia ninanuki nikisikia ni muziki.
Eh.
Ai ai. Unajua hiyo time watu walikuwa wananukiana sana. Sasa mapenzi ilikuwa mwecheche.
Na mapenzi ilikuwa imenoga mbaya. Mbaya sana.
Eh? Sasa hizi
Alafu ilikuwa zile vako za kusuka nao.
Ki old school. Ile una take time kwanza. So hiyo ngoma sasa inaendanisha na hizo.
Kwa hivyo unataka kusema sasa hakuna mapenzi juu unasema zamani kulikuwa na mapenzi.
Hiyo doba inaenda na hiyo.
Sasa kuna kusikana kweli.
Eh.
Kweli siko.
Sasa ni aje?
Sasa hii ni tusaidiane.
Sasa ni aje? Nimekutambua, umenitambua eh.
Kama hatuwezani hatuwezani. Mbona tu waste time? Mbona nishinde nikikubembeleza alafu kuna mwingine huko bado anakubembeleza? Mbona unatushia?
Ongea pole pole, mamake ako pale.
Eh?
Lakini sema tu, wewe ni kiongozi. Unaweza kuwa ujiongelee, unaongelea wengi.
Eh? Unaongelea
Naongelea wengi, si ndio?
Eh.
ni kweli.
Lakini hapo umenipata off guard bwana.
Lakini mapenzi bado iko.
Ai, kawarm tu.
Sio watu wa kitambo walikuwa wanapendana sana.
Aya, sasa hii ni tusaidiane.
Kawarm.
Hakuna kitu ingine.
Sasa hii imeevolve.
Mbio mbio.
What
Business
Juu imeevolve like kila mtu sasa hapa na kuna value.
nini una offer? Ni kweli.
Uzito yenye mwanaume ako nayo ndio uzito the same same woman ako nayo.
Ni kweli.
So wewe hujakuja kudonate, yeye hajakuja kudonatea.
ni partnership.
Tu, ni partnership. Sasa hiyo ndio sasa the word nilikuwa natafuta. Kuna different ya relationship na partnership.
Ndio maana inaitwa marriage partner. Si ati marriage. Inaitwa my marriage partner.
Partner.
Si ati my marriage wife, my marriage husband.
Si wife ama my husband, ni partner juu kwa kila kitu mnadu ni partnership.
Ah.
Juu zinaweza fanyika kama myuko pamoja. Unaweza vaa, unaweza kula, unaweza oshewa nguo, unaweza fanyiwa kila kitu kama hayuko. So it means akikam yeye ana kama sa partner, hajakuja ati because wewe ni gold ama wewe ni coltan ama wewe ni something nafaa nikuwekee, like ni kama we ni medal ndio. Juu kama ni medal lazima basi ikuwe na value. Yenye nikiinvestia najua hii medal na investia hii hata inapita hii yenye naekelea. Lakini kama unakam mimi nakuja na yenye nakam nayo na unakam yenye unakam nayo. Wewe wapi ndo unashindwa, wapi unadai kusaidiwa? Mimi mali nadai kusaidiwa, lazima ukuwe hapo.
Kwa hivyo sasa hii love exist. Sasa hii ni what una offer nini?
Juu hata love iko wapi? Mapenzi hata inakuanga wapi? Si ni kwa kichwa?
Banki ya love ilifungwa.
Inakuanga kwa kichwa, ikwangi kwa roho. Kazi ya roho ni kupump blood.
Yeah.
Kama umesoma.
No,
Juu we saba unamjuaje?
kuna wale walimeza roho iko kwa tumbo.
Ako wapi sasa wewe? Ama sasa kwenyu ni wapi? Si iko hapa?
Kwa kichwa.
Iko kwa roho.
Ah,
Kila mtu yeyote si unajua ako wapi?
kwa kichwa.
Si inamaanisha kila kitu iko. Ni mindset tu. Juu the more una set mind inakuleta na hiyo vibration na frequency inaendanishana na wewe vile unafikiria.
Lakini sasa ukisema mapenzi iko kwa kichwa, ushaipata message alafu kidogo ukasikia roho imeanza kupiga haraka haraka.
Hiyo ni pressure, damu inakimbia. Si roho.
Anxiety.
Hiyo ni damu inakimbia.
Anxiety.
Eh?
Design hadi unaweza vuta fegi ama ukuwe umeshtuka. Hiyo ni damu inakimbia. Inakuonyesha bado uko ina higher vibration yenye damu yako ina vibrate higher. Ndio maana unasikia tu roho inadunda sana.
Kwa hivyo ukipata message kutoka kwa mtu wako sijui amekwambia nimeenda mimi.
Mimi hakuna shida.
Eh?
Si inamaanisha alikuwa ameamua, alikuwa amepanga, si kitu alikuwa anataka. Ameona sasa masaa imefika.
Wakwenda iuenda tu.
Kama ni wa kutulia atatulia.
Na kama si wa kutulia hata umfungie.
Hata wewe ukiamua saa hii utulie, si utatulia?
Nasikia ile reggae inasema, if you wanna go you must go and if you wanna stay you come my way.
Juu ukiamua kuforce mtagongana. Ni unaachia mtu freedom.
Sasa tukitoka kwa story ya mapenzi, Patoka bado wako na story zingine mwecheche. Yaani kiongozi. Na ndio mlimleta hapa. Hata hapo jamani za kushindisha interview vunje ndoa tukitoka hapa.
Lakini si nijue hiyo ni comment juu.
Ni comment, opinion. Basi zingine opinion zichukuliwa as character.
Opinion yake tu personal. Eh?
Opinion inachukuliwa kama character yako, unaelewa? Kama mimi naweza kwambia oh, kweli mimi nasikia gwangi, watu wadhani mimi ni gwangi.
Ni kweli.
So opinion inafanyanga watu na kushape.
Lakini mimi nisema hiyo ni it's like opinion for now because vile tumeishi.
Opinion shapes character. Kweli.
Sasa hii tu ni kama tumesimplify kila kitu. Ikuwe tu kakitu kadogo tu tusiwestie watu wengi time juu huku watu wanaumia.
Kweli.
Miaka zinapotea bure. Mtu ange build kitambo, angejijenga vizuri.
Life ina lose.
Juu tukijua hivyo, kila mtu anarudi kwa line.
Juu hadi hao mademu watarudi kwa line. Juu ataona hakuna msee mwenye ana joke. Hakuna msee mwenye anadai bullshit.
Ni kweli.
Unajua ukimtolerate bullshit yake na mimi si tolerate. Ataona kuna mtu anamtolerate. So why hata kwanza ataona wewe ni bullshit.
Basi na men's conference basi wewe ndio chairman.
Lakini wewe ukikaza, ukaze, nikaze.
Ni kazi. Wataona ni serious.
Anaona hii ni serious. So what I do what men want.
Umesema boy child ndio wanafaa wajikomboe wenyewe. Maboy child washikane tuanze revolution.
Juu hiyo na sisi ndio tunaharibu mademu, kwani nani?
Masim.
Hao watu wenye wako na do. Yaani tuseme level yote inaharibu. Ni sisi wote tu tukae chini tuamue. Wewe ukisikia tu unaona ule, funga tu macho.
Kweli.
Jua mwenyewe ndo unaweza spoil hiyo. Juu ukikuja hapo pata sina kitu alafu hiyo masaa nasikia kula pizza. Alafu apite tu hapo ama ajuange tu wewe unanga. Si wewe ushanitoka hivyo.
Kweli.
So wewe ukiavoid hiyo, umuonyeshe value ya huyu msee mwenye ana na value ya mtu ako nayo. Si ati uende msee ama ukae na msee juu ako nayo maana. Yaani tukue na dhamana vile unadai tuwadhamini. Vile wewe utakati una respect, unamfanyia kitu anataka, anakuwa hadi sisi tunafaa hiyo.
Aomba hivyo rada. Naona huyo hapo.
Tunadai hiyo bado.
Hata si tufanyiwe kama wanaume.
Juu nani sasa wanakufa sana?
Wanaume.
Nani ana focus nayo?
Hakuna.
Hakuna. Nani sasa wanakuwa wazimu?
Halo.
Nani wanapotea?
Wanaume. Wanaume.
Yo
Ratio mingi ni wanaume. So hao ndo wanapungua.
Niko hapa kwa Patoka, tuko hiyo interview fulani.
So tunafaa tuduaje? Ni women watakuja waangalie wanaume?
Unataka aje usharudi area?
Hakuna. Ni men to look for men. Ni sisi wenyewe tujiangalie wenyewe.
Ah, sawa, si tunapita tu hivyo chini.
Juu sisi inatuharibia juu mimi nashughulika na maisha yangu, wewe yako, huyu yake.
Oh.
Sasa tupatane pale mbele. Nikiona uko na Audi. Sasa hiyo ndio sasa ni kama umeniwasha moto. Kwanza hata sijui hata sikuongeleshi hadi. Na hiyo ni ile mentality ya kitambo ile ya wivu. Lakini sasa hii mentality ya saa hii ya hii new gen, hata dosi kitu ya maana sana. Hizi vitu si kitu ya maana. Unakuja kunotice kitu ya maana ni vile mnaishi na vile una mingle, vitu unaona, vitu vile unacheka, hiyo ndio ya maana.
Ni kweli. Hiyo ndio ina matter sana, ni kweli.
The moment utapata hizo do na hizo vitu zote ndio unakuja ku understand why si hizo zina matter.
Hata Elon Musk alitweet juzi, kumbe money is not everything.
Si everything.
Sijui kama mliona.
Elon Musk ako na do mpaka
Ametweet.
Yes, ndio anatamani kuishi sasa vizuri.
Sasa mahali kuja kaa hapa pia tumetulia. Ndio maana mimi sema ground kunare.
Bila
Ground kila siku, sawa. Hata ukikuja ukue nini nini, maintain ground utaona ukiwa sawa.
Maintain tu ground. Kwanza hii cheka vizuri, kula na ulale, kwanza mingle na wasee vizuri juu the moment utapandishwa hapo utoke hapo ground.
Dosi kila kitu.
Utatamani.
Ni kweli.
Unasema ni vile tu nilikuwa nalalanga sina naamka bila stress.
Unajua kwa nini mimi hutembea mguu? Na mimi hupiga raundi sana. Unajua kuna time stars piga hivyo raundi.
Mbaya sana.
Sawa.
Kwa hivyo una enjoy sahi while
Na enjoy saa hii, enjoy every moment while it lasts, cause kama mimi ambienga saa zingine atasema soja sisi ni mafamily people, sawa.
ni kweli.
Saa zingine unapata kulikauka au mnakula mama maybe akubondeje mnakula mboga juu umemzoesha nyama. So unajua sisi tena ma content creator do kibao kila siku.
Nyama.
So yeye amezoea maisha posh. So ile siku umemwambia ni aje, sasa una dola lakini unapata do maybe umewekelewa kwa biz maybe ilikuwa inadundo umeshikilia nayo. Yeye unapata amekubonde. Sasa inabaki umemwambia aje, enjoy kula sukuma juu kuna siku utakula sukuma.
Basi.
Kuna siku kuna enjoy githeri yako yenye unakula saa hii. Kuna siku utakula hiyo githeri. Utatamani hiyo githeri.
Mbano ikose.
Na ukibai utaibai dhao juu unaogopa kwenda mtaa kuiba. Sasa inabidi utume mtu wa Uber. Mtu wa Uber anakucharge Uber, anakucharge hadi hiyo githeri na githeri ni ambao. Sawa. So saa hizi anytime uko kwa moment fulani kama mimi uko kama saa hizi nimekuja hapa nikushopatoka. Yeye ni kiongozi wangu pia hapa mtaa tuna yeye pia story mob za my youths. Ukiangalia area yetu ndio tunaunda saa hizi tunashika iko renovation. Hapa tunawaletea something big. Hatutaki ku announce kabla haijakam.
Okay.
Tutamaliza taste.
Tutamaliza test lakini sasa ile siku itakam tutaalika wa ground wote. Aya, sina kwambiaje? Hizi vitu za tunavutanga wasengo ziharibia jina. Unajua si lazima uko ukivuta, unaona kama uyavutange.
Kweli?
Ah. Yavutange.
Au unatumia tu makali ama
Hata tumii kitu yoyote.
Kweli?
Walai, muulize ndio huyo hapa.
Si ndio inauza jaba na bado si.
Yeye kulangi jaba na anauza jaba.
Hata jabu utumii. Wewe ni straight man. Lakini ule jamaa alisema kama utumii pombe au utumii bangi, unapenda mademu.
Na napenda sex. Si uongo.
Lakini mimi nilikuanga, lakini vile
Ulikuwa unapenda madem ama ulikuwa unapenda
kusmoke. Lakini si unajua time hii ufike na unatulia tulia kwanza.
Kweli.
Nalenga.
Kwa hivyo umepause, sio ati umeacha kabisa.
Hiyo ni si kuacha. Kama ufanyi si kuacha.
Hata mimi niombee niwaache basi. Ama time ama hiyo time ikifika ndio itafika.
Ikifika inafika tu.
But mimi sinanga hiyo pressure ya kuacha juu. Hii ndio life yangu.
Ushajikubali.
Haini affect in any way. Unaona nikini affect? Ingekuwa inani affect ungekuwa unanipiga interview. Nisi ningekuwa sasa chokora.
Ama vile watu wanasema.
Na waja nimeweza kuchoma nikiwa class 7 mimi.
Na si wanasemanga watu wakichoma sana wanachizi.
Mbona mimi nimechoma?
Nani wazimu?
Ona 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 class 7 ilikuwa 2 2, mimi nilikuwa class 7 205 eh.
Usha na nani wazimu?
Sasa ni 20
6
2026.
2026, from 205 mpaka sasa ni miaka ngapi?
Kwa hivyo ni 21 years.
21 years.
Imagine nimesmoke for 21 years.
But kuna watu wanachizi ukweli.
Hata swali mimi hata swali moja mimi husema hivi.
Ah, kuchizi ina mingi na depression. Kuchizi na kama na mental state. Wachikile Patoka alikuwa ananiambia pale kitu kile kinaanza na mind.
Mindset.
Hiyo ndio kuchizi design yenyewe. Mimi nimeona watu wakichizi. Niko hapa na Patoka. Patoka tumeheshimiana vile unacheki, sawa. Lakini juu niko kwa depression, naanza zile za Patoka wewe unitakiangi. Patoka unitakiangi. Sasa tuko mango?
Mkumangwai.
Patoka unitakiangi. Patoka. Kidogo kidogo nimeona huyu. Na unaangalia nani wewe? Hivyo. Na hivyo ndio ujue unaanza kumbulu. Si ati ni kumbulu ati mtu amekupiga yuko kama stima ati switch ati chika ati mtu anambulu tu anaanza. Ah, yeye tu na kidogo kidogo unasikia mtu ameanza tu kukaa tu solo anaangalia mawingu.
Yeah.
Kidogo kidogo unamuona tu anatoka mbio na hakuna kinamkimbiza.
Alafu sana sana bado yenye hiyo ongezea ni maduya mtu hajaambia
Maduya. Msana tumia by the way, bado
Maduya ni gani tena?
matembe hivi zile matembe.
matembe kama hizi. Mimi tembea nazo tu kama example.
Unatumia lakini.
Mimi situmiangi duya. Ningekuwa natumia ungekaa na mimi kweli. Hizi hata nikushow kwa nini, nikwambie kwa nini hizi zimeenda up kwa mfuko yangu.
Juu hiyo hata hata huwezi
So kuna youth man fulani amenipata leo. Hizi hadi nimezikunja kunja, si unaona?
Hizi zinapewa, hizi unachukua kwa chemist ama unafanya aje?
Hii hapa. Ah, sasa sijui anachukua wapi hao vijana.
hata tujuangi.
Juu kuna youth nimempata nayo pale chini. Unaona pale amenipata? Huyu youth alikuwa njaa. Na alikunga na hii. Akaniambia, sawa basi nibuy lunch. Nikamwambia hali ngamu. Sawa. Lakini weka ukijuaje siwezi kosa namna. Akaniambia kama iwezi bado, mimi hata niko na matembe hapa, manjugu naweza piganisha, sitasikia njaa.
Hizi sasa una meza ama unafanya
Akipiga asikii njaa. Una meza. So nikamwambia kweli waja mimi nikonga waja mimi na mjunior. So nikonga na doni nimeweka mjunior naenda kumbaya kitu tu mabaadaye. Imagine nime sacrifice mjunior wangu tu juu hiyo tu na hii drug. Hadi inafaa.
Ndio asitumie tu.
The reason nimebeba hivi ndo niijue kwanza. Juu mimi sikuwa naijua, mimi naisikizanga, naisikianga tu.
Tuna
Mara mingi nimeiona inanga hii cover. Yuko kujanga ikiwa tu.
inakujanga umefunga
So sijuangi inaitwaje kwa chemist nini, unacheki. So hiyo ndo maana nimeenda up na hata ni poa bring up hiyo story.
na hata hapa nilisikia watu huwezi uziwa kama wewe si chizi ama una barua
Hawezi uziwa kama si chizi, kama una barua. Lakini kuna madaktari wa imbo wanauzia vijana na chini ya wabling, sawa?
chini ya maji.
Na sio fine. Mimi hadi naweza
Ngoja sasa.
Si fine.
ambia madaktari wako hapo nje, unaona hii kitu ina destroy mayouth wengi.
Mbaya sana, mbaya.
Huku kuna kama unapata youth ako.
Ametulia hivi
Si unajua si kupenda kwao
Ndio hii.
ama unaamka hapo, unafika pale, unatulia kidogo, unarudi unatulia hapo.
bado.
Una hang.
Kidogo unakaa hivi. Yaani unahangaika.
Hizi zinapewa wasome chizi, si ndio?
Hizi si za machizi.
Yaani ni chizi akiamuka anapoa itulia.
Hizi za watu wamembulu.
Sasa we normal umechukua.
Niambie.
Si unaamusha.
Sasa unakuwa zombie na
Unakuwa zombie.
Si unaamusha tu hizo.
Sasa mimi kijana hivi nimechukua hii. Hadi siku itupa juu. Niliona juu mimi ni kiongozi wa mtaa na siwezi ongoza kitu uelewi. Sawa, wenye waijui ndio hii hapa. Sasa ukiona iko mtaa yako pia unaifight. Unacheki? Hii inaitwa ngoma white. Sasa kuna hii type na kuna ile kubwa na kuna yellow.
Ama makosa.
Sasa ile hii ni ile hasira, hiyo nakunywa akiwa na saa zile mtu amesota anataka kuwaibia. Hii inampea hasira.
Ama anadai kuingia round.
Sasa inakupeaje hasira na unakuwa ushahang, unakuwa slow motion.
Inakukufisha guns.
Inakukufisha ganzi. Sasa hata ukipigwa utasikia uchungu.
Oh, ndio ile unasikia watu wameenda mob wanapigwa hata asikii.
Hata asikii.
Na akirudi arudi soba hata jua alikuwa amefanya nini.
Hata hatajua alifanya nini.
Mtu hadi anaweza pona aende hivi akimbie mpaka pale juu asahau alikuwa amefanya nini.
Asimame angoje watu wanamkimbiza.
Aanze sasa kutembea akiona ni kama ako story ingine.
Nikawa iko sawa. Walai.
Inapeleka akili hivi.
Yaani unasahau.
Eh.
Hadi unaweza sahau ulikuwa unaenda wapi.
Sawa. Hii si kitu fine. Mimi kama msanii na kiongozi wa youth nimetake it kama initiative.
Kitu poa.
Nilikwambia tukikaa nikakwambia tuko tuna fight drugs Kibera, story ya harm reduction. Unapea kijana, sema kama mimi mtu wa mangwai, ukitaka niache ngwai unanipea zangu mbili navuta. Si ati unaniambia niwache. Kama niko na choma sita, yani ni kama rehab but sasa ni harm reduction.
Pia rehab nilisikia hivyo ndo wanafanyanga, wanakupea kidogo kidogo.
Eh, kidogo kidogo hadi wa. But rehab mimi wanaangalia enda kuchizisha watu. Sasa rehab wanaenda kupewa hizi vitu.
Si ndio mboka, si ni mboka.
Ni mboka wanaachilia.
Ndo uchizi ndo urudi.
Wewe sasa wewe customer akienda.
Si uongo.
Wewe ushaona daktari anataka upone.
Eh?
Walai.
Ushaona donda anataka tupate gari.
Adonda zitakupata gari.
Sasa hizo ndio hivyo. Sasa huyo daktari wa huko hawezi taka upone juu ukipona hiyo ni mboka.
Ah. Makanga anataka upate gari apendi kazi yake.
Ah, huyo hapendi kazi yake.
Eh, makanga anakuombea upate, ati makanga anakuambia nakuombea upate gari. Ai, makanga anakuombea upate gari apendi job.
Si ndio maana unapata huko madoki hawezi kupea urudi soba juu bado
Eh.
Eh.
ni do kukua hapo referred.
Ati dokia na kuisha afya njema.
Eh. Juu kila siku unalipiwa hapo kukua huko. Hizo siku zote uko hapo rehab unalipia.
Kwa hivyo in short unasema wale wasi wanaunda makofi wale wasi wanaunda makofi.
Si anaomba ukufe.
Ah ah.
Ai.
Ai. Si anaendanga kanisa?
Si ukikuja hapo ukipita kwa road wewe ni customer.
Anaomba Mungu nini?
Kwanza mimi sitakangi kupita mbele ya business wa sanduku.
Kwanza anakuangalia hivi.
Juu huyo jamaa amedina wewe.
Sikia kwanza anakuangalia anaona wewe ni mrefu. Eh, huyu ni pesa mingi. Huyu si akufe tu saa hii saa hii tu.
Eh, huko kwanza ni mita sa.
Huyu kwanza ni mrefu, kwanza naona wewe ni mfupi hawezi pesa.
Hii kuni. Eh, kwanza watu warefu.
Kwanza wewe ni mnono.
Eh.
Ni kichele. Juu lazima
Akiona anaangalia height.
Acha anaangalia height na unono.
Awo.
Anajua mali kuna kichele, si wewe unajuanga mboka yako.
Eh, si ndio hiyo.
Si unajuanga mali kuna do, mali hakuna do.
Hakuna kichele.
Lakini hiyo bizi iko na do.
Iko na, nani ya kufa? Ni sisi hatujakufa.
Hiyo bizi iko na do.
Eh, mimi naweza kumpa story sasa siku moja nikiwa Huruma.
Eh.
Nikiwa mtoto. Pale Huruma hapo John Saga kuna base masanduku zuuzwa.
Eh.
Sasa hapo kuna msanii alikuwanga mjinga, ukipita anakupiga so 5 unatoshea sanduku.
Eh?
Anakupiga punch unamsaidia kupima sanduku kama itatosha.
Unaingia ndani?
Eh, unaingia ndani. Sasa siku moja huyu tufungia ndani afungui. Eh, mimi jua nimededi. Tangu siku sitaki hiyo mchezo. Tulikuwa tumejuanga hapo ndio kuna do. Hadi tunaenda kupima sanduku.
Ai.
Akakufungia ndani au kufungulia?
Eh, sasa kuangalia hivi ukiwa ndani na umefungua.
Akajua. Akajua.
Ni kama anatafuta customer.
Oh.
Sasa ukidedi, yeye anakujenga hiyo sanduku anasema hadi kwanza ilikuwa imeshamtosha.
Aya.
Eh, ni hivyo. Unashikanishwa live and cash.
Buda, kama kuna watu wenye wanauzanga matiti.
Ayo si hiyo nilikuwa ni story, ilikuwa ni story ya jaba, walikuwa wanasema story ya jaba.
Ati story ya jaba wapi?
Hiyo story sijui alikuwa anakata matiti ya mademu anaenda kuuza kama ritual.
Ona huyo jamaa. Ona fa uishi ghetto.
Nakwambia kila kitu ya vitu mingi zina happen zenye watu wajui.
Unaona hapa ghetto? Hapa ghetto tunakonga wengi. Na sisi si wote makanga. Na sisi si wote tunauza mboga. Na sisi si wote tunafanya kazi inda. So the same way na pia hapo Kileleshwa, the reason watu wanaishi Kileleshwa ni juu ni wanajua ukora, sawa? Na ukora wanajua market ya kuuza mwili. Wewe mimi ningekuwa najua penye zapeleka mwili, ningekuwa nimesota.
Mimi hata nilishajiuliza wewe.
Wewe ngoja kwanza, wacha kuenda mbali. Hiyo story ya matiti ilikuwa ukweli?
Si ni kweli?
Watu walikuwa na ile siku ya Shakahola, mbona story imenyamazwa?
Buda, nakwambia kuna shughuli yenyewe hao matajiri.
Hao wanajua nini wanadu.
Hai. Siwezi kuambia sana.
Hadi unaweza angalia hivi uone, huyu ako healthy huyu, huyu ni figo. Figo yake ni tamu sana.
Hadi unajifanya una shinda umekula kula masambu na matomato.
Eh.
Wanajua wewe uko na appetite, wewe uko na afya, sawa?
Wewe uko na appetite.
Eh.
Wanakufuata tu choche zote unaingia. Penye utalalisha ni shindano na wanakubeba.
Rahisi kabaridi.
Sawa mtu. Unanielewa?
Hiyo ndio kama ile ya Shakahola.
Unajua labda watu wengi wapi ayofa
Ah. Shakahola hadi ilikuanga shughuli zingine hazieleweki juu.
hizo.
Mimi naamini Shakahola, okay, according to my opinion, Shakahola ilikuanga unapproved burial site. Yes, kuna wale wenye walikuwa wamebooked wakaelekwa huko, tunaweza assume in quotes, eh?
Eh.
Hatujui.
Lakini mimi niko nasema walikufa aje hao.
Lakini mimi na assume hawa watu, acha nikishow, hawa wase unaweza pata pia
Ndio alileta mambo hiyo kanisa.
ni wase hata si kanisa ilikufa ilienda na ngorisi yake. Sawa? Ufala kitu alienda na ngori yake ni kama tu uende kuiba bank upate waizi ndani.
Alafu wameenda na doa,
Na wameenda na doa, ndio umebaki uko na ngo.
Wewe ndio umeonekana kwa CCTV.
So hii kanisa walibuy shamba mahali penyewe watu walikuwa wanazikwa.
Inaweza kuwa pia.
Unaelewa? According to me. Mimi sisemi ati hivyo ndio ilikuwa.
Lakini pia allegedly walikuwa wanasema. Si wanasema wase walikuwa na fast.
Kase.
Si ndio?
Wewe ushai fast ukadedi. Mbona Waislamu wana fasting Ramadhani wa dedi?
But wanakula, unaona huku na wale wasee hawakuwa wanakula wale wasee.
Wale wana fast hadi wakule wa siku ngapi?
Huku unaona
For how long? For how long?
Imepotea.
sijui, lakini hukuona hadi wakiwa selo wengine walikuwa wanakataa kukula.
Wanakaa for how long ase?
Hmm?
Wanakaa for how long?
So walikuwa na fast hadi walikuwa na fast mpaka anakufa.
Ati mimi ni fast hadi ni dedi.
Sasa ati iko hivi.
Alafu juu ya nini?
Si usikie ndio msee alikuwa anawaambia wewe ukifast ukidedi unaenda kwa Mungu direct.
Unaenda kwa Mungu direct.
Hivyo ndio alikuwa anasema.
Ya nini? Mungu ako wapi?
Hivyo sasa ndio walikuwa wamebrainwashiwa.
Unajua kwanza kuna kitu moja yenye tunafaa tuambie watu ukweli. Unajua majuu hii church watu waendi.
Ni kweli.
Unajua majuu hii chuo watu waendi. Kuna best yangu aliniuliza, "You still go to school?" Bado shule zinawaka huko. Cause huko majuu watu wanaenda shule ni wa Afrika wenye wametoka huko Kenya na nchi zingine wanaenda huko kusoma ati overseas. But huko walami na mablacks wale wamevuta line hawaingii system. Unanielewa? Unajua ni kwa nini? Cause system ilikuwa created to limit you.
To make you.
System hiyo imekuwa sewa kwa rich, but ni certification, not the system, not the school. Unaweza enda chuo ukose the certification, buda. Utakuwa shule itakusaidia. So education is not the key, bro. Education ain't the key. Mimi nilipata B+ bro. Na mimi sikuchujwa chuo, sikushindwa kusoma, but nilikuwa enlightened. Sawa. Mi budangu alidhani mangwai.
Kwa hivyo hata sasa unamaanisha education is not the key. Si uko na mjuni, utampeleka shule.
Education is useful but not important.
It is useful like hata inaweza kuwa hivyo design.
Sawa. Useful but not important.
Design vile wenye walitutengenezea ndio walifanya ikue nani important.
Important. Ati lazima ukuwe nayo ndio ukuwe mtu kwa society.
Yeah.
Mimi sasa mimi ni K7 na mimi cheki zile certification niko nazo ni za zile vitu nimeachieve. Na community inaweza approve, mtandao yangu ina approve. Sawa. Mimi ego yangu iko boosted in a way. Najua I can achieve a lot. Mimi dream yangu ilikuwa kumeet Kanye West bado. I had a dream that one day I'll be in a beat with Kanye. Ushasikia line ya Khaligraph Jones? Walai Khaligraph Jones alispeaking mind yangu hiyo time. Cause mi mtu amefanya nikajua kuroga ni Kanye West, Big Sean, Meek Mill, Hopsin, nimesikiza nani mwingine, nimesema Big Sean, si ndio?
Nimesema Big Sean.
Big Sean kwanza ndio mo na Meek Mill na kijana fulani aliuliwa alikuwa aitangwa Lil Snoop na Hopsin. Mimi hawa watu ndo nimesikia wamefanya kuwa sharp na rap. Sawa? Juu wale wasee they were born to be those people. They were born. Kuna album ya Big Sean inaitwa Finally Famous. Finally Famous, ukisikiza hiyo album yote utakam kunotice nini inaitwaje? Hiyo usanii ni powerful. Juu hawa ni wasee wametoka from zero to heroes. Education haingewa make hivyo. Unanielewa?
Their passion ni nini?
Lil Wayne kuna time ali waja saizi ndio hizi vitu zina happen kwa Africa. Unanielewa Patoka?
Yeah.
Hizi vitu saizi ndio zina happen Africa. Wajua kwa nini? Africans koke, angalia for example watu wenye wanakubwa kama saizi nawaambia wacheni kukuwa na stories za religion, mnaona ni kama Kaysaba ni atheist. Mimi si atheist. Mi na believe in spiritual life. Mi na believe in God, a supreme being, man. Ndio maana niko hapa jo, ndio maana nimegrow. Because I always pray to someone. I always mention someone, oh God.
You don't believe. Lakini si Christianity. Wewe uamini
But I never say that, oh Jesus, ama oh Muhammad, ama oh Buddha.
Religion and spirituality different.
Ni different. Mi ni spiritual. Me, I'm not religious.
Juu hata in the ancient times
That's why utapata saizi kuna mayouth wamekaa mahali wanadhani sisi tulibarikiwa.
It was spirituality. No.
Wanadhani sisi tuko special. Unaona Patoka ni area yake yote.
Si hard work, ni anaamini ni
Unajua hii Patoka, unajua kwa nini Patoka hii ni area yake yote? Because ana believe You can never knock a door that is not there. Huwezi fungua mlango hakuna. You have to create a door for someone to open it then. Knock and it shall be open. So Patoka ame create place, hii ame knock. So door itafunguliwa kwake hivi.
Eventually.
Ndio maana unacheki mayouth wanakamu huku, hii ni hub. Very soon tutakuwa kucheki watu hiyo wanakamu, hata wakati tukichoma ngoi hapa. Itakuwa hub ya community juu ya hata yeye ni kiongozi, na yeye atumii hizi vitu.
Yeah.
Eh.
So yeye ni kiongozi wa sawa. So tunataka kucreate kitu kwa hub ya mayouth penye sasa tuta separate watu ya community na mayouth. So mayouth wanaweza kula mambo yao hiyo side nyingine. Ma community na watu hii pia hii side wanakula ma ice cream, wanakula mambo yao.
Eh.
Unacheki ni vision tu kubwa ya youth man mwenye ameamua enough is enough, ghetto has to be the best manze.
Eh. Eh.
Wacheki it depend kama umetoka east ama west.
Yeah.
Bora wewe ni mghetto, tunapitia the same.
Tuko kwa road the same.
Tuko kwa road the same, sawa.
Na kwa mtandao basi watu wanashinda wakibeef East na West kwa nini sasa?
East na West wana beef juu hao wanataka fame, sawa? Na hawaja understand life. Kitu kwa tukwambia the reason why watu wengi wanadhani sisi tumebarikiwa because our take time to understand life. Life is what you make it first of all. Unajua sisi mayouth tulichanwa na Vybz Kartel, watu walidhani sisi ni wa Gaza. But sisi wengi wetu ndio tuko successful saa hii. Unanielewa? Juu life is what you make it. Unanipata? Ukianza kufikiria na system, hautaja achieve dream yako, utakuwa limited.
Hawezi.
Ati kama kanji, kama mimi hadi juzi ndo nilikuwa nastuka. Mimi hadi sijui vitu zenye gava inafanya. Juu nili get detached from hiyo. Mimi kitu nataka ni mtaa yangu MC ana dunini. Unaelewa? Mtaa yangu Patoka na dunini, Karawa na dunini, wasanii kaa wenzangu na dunini. Hiyo ndio inani penye niko.
Mafootballer.
Charity begins at watu wakajiuliza, Saba jo alipatanga following atoki ghetto.
At home, eh.
Nimekwambia tukikam hivi kwa nini? One, ilikuwa ku avoid stigma. Unanielewa?
Eh.
Ilikuwa ku avoid stigma. Unajua kuna ile stigma inakam na fame. Sasa ndio maana unapata content creators wengi wako na pay bill.
Stima imepotea?
Unacheki? Content creators wengi wako na pay bill. Mimi kitu niko nayo ni till number na ni ya kuuza mama merchandise zangu, makofia, nako rahisi, ground kunare.
Eh. Eh.
But wasanii wengi wako na pay bill kwa nini? Juu ya hiyo stigma, wako kwa life ingine hawezi afford. Alafu wanawadanga, mimi siwezi danganya mafans.
Eh, eh.
Hizi likes wewe tupea zitatusaidia hapo mbele. Kwa saa hii haisaidii Kenya. Sawa? Kitu unaweza saidia nayo maybe, kitu inaweza saidia sana ni fan aende pale YouTube acheki ngoma ya Kaysaba. YouTube ndio ina make sense. But pale FB bado unapata majua tu bado na earn sana kushinda Kenya, but ina earn.
Eh. Monetization ya Africa ni tofauti na ya majuu.
So wasanii kitu wamesahau, hizi mtandao bado ni kampuni za watu.
Eh.
Na hao watu wanaweza amua waku depress ama kuimpress.
Ama
Sawa? So the moment unakam kuingia kwa mtandao una feel ushafika, unaanza kutegemea hiyo mtandao. Trust me, itafika mahali Facebook inakushadow ban. Kwa nini ulipost picha umevaa goggles na iko na kagana hapa? Wewe uko unajua hadi hiyo gani ita affect.
Eh, huko unajua. Eh,
Na hivyo ndio account yako imepigwa kibo. Kama ulikuwa umetegemea fame, what will happen to you?
depression ina kick in.
Before you come back to your juu bado yurudi, una lost Facebook ikiona umepata akili na kurudisha rada.
Eh.
Ama mtandao venye tu ina wakingi, sawa? So utakam kunotice huyu msanii before irudi ashapigwa na depression. Hakuwa amezoea kama kina Saba kukaa ground. Utaenda wapi?
Ajezeo kaza.
Si ni wakisha ring light tuanze kuambia watu tap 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 tap.
Tap tap screen.
So mimi naweza ambia wasee usanii unaichukulia kiu ground. Design yenyewe kama wasanii saa hizi venye nakwambia, saa hii wasanii ni wengi wako kwa industry.
Eh.
Na saa hii hakuna msanii ana focus na branding sana. Kama umenotice, wasanii wanataka kutoa kazi juu ilifika mahali wa Kenya wamefocus na mistari, naye anatoa mistari kali, naye anatoa ngoma kali.
Eh. Eh.
Na hiyo kitu tulinotice, wale wasanii unaona wote wako kwa industry saa hii si maajabu, si miracle. Tulianza na hata kuna Breeder, ni watu tumekuwa nao kwa hizi group za WhatsApp wakisukuma links.
Eh.
Wakina nani hao wote tu. Unanielewa?
Eh.
Lakini saa hizi unaona time, kuna time yenye kuna jamaa aliniambianga time will tell. Nikiwa mtoi tulikuwa tunapenda kuroga nje ya keja, nikimwambia siku moja nitakuwa rapa mkali, nitakuwa superstar, ananiambiaje time will tell. So mimi nilijua siku moja time will tell.
Eh, time
Ndio hii time imefika ya wasanii wenye walijituma.
Eh.
Sawa? Haijakaa na miracle. Saizi hata nikienda Udhumo napata niko na mafans, nikienda Naivasha niko na mafans. Juu nimesukuma kazi imefika huko. Not that mimi ni Kaysaba. Kwani nini special niko nayo buda? Si mimi nakanga tuna gang tu tunakaa tu same nini, but ni juu ya kusukuma ka. Sawa. So msanii anafaa kijuaje? Haikamingi na miracle. Na usikae uko msanii ijipe uanze kuchange lifestyle. Ni poa kuchange. Unasikia hata Toxic anakuambia namba ni jamu sijaibadilisha, labda mtaa ndo ni wang'ore na class.
Hajawahi badilisha.
Mbona unataka kuwang'ora? Nani who are you? Nani unataka kuprove ya life yako?
Ama una beef na nani?
Life ni yako bro.
Ni kweli.
Ati you change mtaa ndo wang'ore na class. Unang'ora nani? Who cares about? Mimi hadi nilikuja kunotice walai watu wakee kutuhusu. Ati wewe ni celeb. Siku hizi kila mtu ni celeb bana.
Ni kweli.
Nimekuja kunotice kuna watu hadi wako na following ya 400,000 hata hatuwajui. Just because huyo msee amesha shape venye anakula na hiyo 400,000. Si lazima apige kelele kila mahali kaa sisi, sawa? So usanii wanafaa kaa kujuaje? Usanii haifai kushape mentality yako. Yaani unafaa mentality yako inafaa ishape hiyo usanii.
Ni kweli.
Unaelewa?
Isikuingie kwa kichwa.
Isikuingie kwa kichwa. Na mtu asikudanganye ati venye unakaa unakaa udu. Unakaa tu wewe hiyo siku. Next day utakuwa uko na chains. Next day utakuwa uko kwa ndege na uko na slippers. So hiyo siku unakaa tu hivyo. Hii siku ndakuja nipate Patoka nafungua sewage nivae apron. Sikai hivi udu, unakaa tu venye nakaa hisi.
Hiyo siku, hiyo siku tu.
Unaelewa?
Yaani kuna mtu alikuwa anasema usiishi vile watu wana expect uishi.
How people with people perspective.
Live the life now.
Yaani wewe ishi wewe, wewe ishi kama wewe.
Juu kiko
Unajua kitu yenye itaja kusaidia kama msanii, perception ya watu.
Ni kweli.
Mimi hadi siwezi ishi na perception yako. Mimi hadi naweza kwambia mimi ni Gwangi Sugu na utaniambia kitu. Si mimi husema kwa mtandao mimi ni Gwangi Sugu na yeye shaini kujia. Ushaona nimeitwa na DCI? Wewe ushaiona? Sijui anasema huyu kijana anajijua. Mimi sasa tumefanya hii interview, mtu anaisikiza hii interview. Si anaona tu wenyewe. Huyu jamaa anavuta bangi lakini anajua kitu anafaa. Sasa ningekuwa navuta bangi na naongea nonsense. Unanielewa? Inge make sense. Unapata? So lazima tu change mentality ya wasee kuhusu usanii na ghetto. Lazima tukue
Kwanza ghetto iko na jina mbaya, tunafaa tu change hiyo jina hiyo.
Ati mtu akiona tu nikiakisha hivi bangi ashaficha tenje.
Hata kutembea, hata unaweza tembea tu, tuko hivi tunapiga riba.
Ukiniona tu nashuka unasimamisha gari, dereva anadhani unataka kupanda vako.
Ita Uber huku hawakujangi.
Uber unaita ikuji. Bedhe huku mama kwangu akizaa.
Yufika pale kwa maji police post.
Acha niwape achiki personal story.
Oh, inasimamia huko huko
Pale
Pale police post.
ndani ya ingi.
huko ndani ndani inaingia kudu.
Ai.
Ndio ibiwe.
Alafu kwanza atakusomea 18 kwanza ni nani na nani wako.
Nani mwizi hapa?
Nani ndio wanapanda?
Mimi mama wa kwangu Kiboni nilitanga Uber. Hiyo siku soja ile time yenye mama ya Boni mko naye kwa nyumba imefika sasa. Hiyo Uber kidogo ifanye nikuwe na mtoto orphan. Ni mtoto dead. Nashukuru Mungu jo. Ule kadero wa Senkele nifikishanga. Siwezi kumbuka sura yake juu nilikuwa ndani ya pressure, but ile siku namkumbuka. Juu kadere wa kwanza mimi huita hiyo ingia ingia. Juu yeye dhani ni upuzi nimemfanyisha. Juu mimi napanda juu napata mamadi ameshindwa kushuka stairs. Sasa inabaki.
Yeah.
Sasa yeye akaingia. Mimi nashikanga na yeye napata hakuna kadere. Tunabaki umweke hapo chini ukimbilie.
Alijitoa.
Alijitoa kidhani upuzi niko namfanyisha. So nilimchukua kwa stage mbio juu mama na ule jamaa Uber kwanza nimemuita kuanzia saa 10 mpaka saa 10:30 afiki na naona tu inaniambia 5 minutes Mama Lucy 5 minutes. Nashindwa kidogo cancel. Sasa ilibidi tutafute senke. Wewe senke ya kwanza ingia ingia. Sasa senke ya pili ndio mimi mpatanga akiingia shughuli tofauti, mimi ngombe cheki najua unaenda shughuli tofauti lakini piga kona.
Hii ni emergency.
Hiyo piga kona tunachukua the gala na sasa niko na kijana anaitwa Kim Jong Un. Yesu kwanza ili nilikuwa nafanya ndesho yake na Mungu ile alikuwa throw me kisses whichever distance zirushe. Walai, but nashukuru God ilikuwa siku blessed.
Na
Ilikuwa siku ya blessing.
Na tuseme tuwezi sema sana. Kim Jong Un.
Si umesikia Munga, umesema Munga ndio alimname Kim Jong Un.
Dutchman bana ndo alimpea jina.
yeah.
Udoch. Kim Jong Doch.
Na Mapero alisikiaje?
Mjamdo.
Mapero wako venye uliname mtu hivyo.
Mtu wangu. Kile mapero wako na sei kwa mtu wangu.
Siona maybe walikuwa wanataka umpatie jina moja ya culture, hiyo jina ya mwisho, si ndio?
Wanataka nini?
Ile uwapatie jina ya home.
Wanataka aje? Na wanaanzaje kutaka? Paro na maisha yangu inaingilia na wapi?
Si walikulea hadi maparo wako.
Kweli niliambiwa nilee? Ama kweli ilikuwa responsibility yao?
Eh?
Haikuwa responsibility. Si ni life. Ama mbona tunataka kujiweka vikwazo zingine ati huyu ni mama yangu, ati sasa siwezi ni mtoto wangu joka joka. Mama yangu atajam. Mama yako alikuwa na say kwa maisha yako until 18 years old. That's when ulikuanga pia na right ya kumuitisha even a coin.
But kuna
Saizi unaweza muitisha na force. Saizi akisema akupei akupei, utampeleka?
kwa hivyo wewe follow mambo ya culture yako.
Mwacha mila mtumwa, bro. Siwezi wacha culture. Lakini naifanya vi different. Naifanya with what works with my life because life ni moja.
Or the culture in the modern way.
Juu unaona sasa
Not even modern. Ukisema na modern way itamaanisha tena unaanza kuembrace hizi culture za modern, sawa?
za wazungu.
Ah, like the
Eh, hata si za wazungu, hakuna culture ya mzungu. Hizi ni culture za human beings, bro. Wazungu walichanuka tu mbele yetu. Wewe umeona culture ya mzungu wapi? Kuvaa hizi mabaika wenye wasupa wanavaa siku hizi.
Hiyo ndio nakwambia kuna hii sijui ni culture sijui
Kuvaa yasmini, hiyo ndo culture. Kwa hiyo nadhani kitambo tulikuwa tunavaa matawi fupi fupi.
kitambo watu walikuwa wanavaa hata nguo.
Hatuko na hadi sasa ukienda Zulu Nation unapata tu matiti zinaruka ruka tu nje.
matawi.
Utasema tu hao waonangi TikTok. Wana hata Masai anavaa shuka na akona simu touch. Na anaona TikTok, anaona watu wamevaa nguo wote, mbona yeye ashinde na shuka?
Eh, ni kweli.
Sasa inamaanisha hiyo shuka ndio inaenda na life yake.
Ina hiyo ni baba.
Ndio maana zile supu zinaenda, ni dawa ama ni supu?
Hizo ni dawa.
Akikuja maybe piga jeans utabai dawa.
Hauwezi. Hauwezi bana. Hauwezi.
Ama Masai akikuja
Hauwezi.
Yeah.
amepiga jeans huwezi bai dawa yake.
Hapo mpigilia
Ama
Hauwezi.
kimblinga hapo.
ati amepiga mbling. Eh, wanataka kunitepa nini? Sawa. So life inakuanga ni culture yako, bro. Acha kujishape. Mimi hadi niko naambia watu wengine, hadi mtu wangu system akanyagi.
Ulimpeleka akanyolewa juu nasikianga pia culture za
Kunyolewa si ni mimi nilimnyoa. Ananyolewa na nani?
sinasikia kuna hii culture ati mtoi akizaliwa first shave sinaona hivyo ama inakuanga aje?
Sasa jua kunyolewa amededi. Sasa jua kunyolewa amededi.
Na mukuru.
Sasa jua kunyolewa amededi ama ndio hataenda shule ama ndio hata kuwa lawyer. Wacheni hizo. Mkoro wangu ni mtrue. Budangu ni mtrue. Sina mambo na familia yetu. But mimi nilichoose kukuwa different. Anaitwa nani ule jamaa? Steve Jobs. Think different, bro. Design yenyewe mi na B plus yangu na roam hizi streets nikitafuta fame. Kwa nini natafuta hiyo fame? Kwa nini mimi ni fala? Unajua hakuna ile do yako itajashinda yangu. Wewe unaweza toa Khaligraph kwa do sahi. COG alikuwa anashinda tu hapa Nasra Gardens. Wewe unaweza mtoa kwa do sahi. Si alikuwa na matimba imbo mkimtusi hizo timba ni imbo. Sasa hivi unaweza mtoa, sasa anakubaya timba tatu na nakupe mpaka hizo imbo anakuambia ipe msee hapo nje. Sawa. So mimi nafanya kitu najua ni generational wealth. Hizi shule hizi mnajua stia nazo time hizi. Utamaliza shule ukuje uanze kuniomba tena kazi. Fundisha mtoi wako ku create job.
Eh.
Fundisha mtoi wako maana ya do, value of money. Sawa. Na umwambie do si ya kuibwa, do ni ya kumekiwa. Ukipata do yangu si yako. Na kama niko na do wewe hauna. Chati nikiona do wewe una feel ni kama si wote tuko na do. Unaelewa? So fundisha mtoi wako values kama hizo, ni kama mtoi wako umuki. Mimi hizo values nilianza kuzilearn nikiwa form 2. Ndio maana sasa niko mimi, ndio maana mimi K7. Ningepata buda mjanja kama mimi walai, ningekuwa na watapeli huku na mdomo tu.
Ungekuwa conman.
Ai, vizuri. Kwani watu matajiri ni Ruto ni?
Maconman.
Kwani huyu ameenda wapi?
Na sisemi president.
Mm.
Eh?
Eh.
Kila mtu ni conman.
Mm.
Art ni interest same na politics.
Mm. Kuna mtu alikuwa anasema politicians don't care about you. Ni yani hiyo tu they don't.
They care a lot. They care.
They don't.
Buda sasa utuchangia do miaka 5 akuja kutupea mwisho. After miaka 5 atugawia do yetu.
They don't.
Hao watu wanakuanga wa fine. Na mnafahamu kule hiyo do.
No.
Unajua ni kwa nini ni wapoa wanakea?
Eh.
Because politician ni Mkenya kao, eh?
Eh. But ako hapo kwa come to think of it.
Kwa interest yake.
Yes. Come to think of it.
Ako hapo kwa interest yake.
Yes. Yes.
Sawa, wewe ni headmaster. Tuassume ni headmaster. Acha tuseme ni ngoja.
Kuna ngoja.
Wacha na politician, wewe ni headmaster. Wacha tuna hizo stories zao. Mimi ngoja, mimi na think different.
Wacheki hivyo venye nataka mko kwa story ya prezo wetu baadaye. Sawa, watu wanataka kunipiga maviboko lakini mimi acha nikushow, mimi si thinking na wase. But acha nikushow, uko na chuo, wewe ni headmaster. Sawa? Vitabu zimekam na uko na bookshop. Nini ita receive vitabu before wanafunzi?
Bookshop.
So ukiwa daktari na umefungua chemist, dawa zifike wapi? Ndo zinafika kwanza?
Kwa chemist yako.
Si ni kwa chemist yako?
Eh.
Sema tu uko na wewe ni daktari tu.
Na hiyo ndio ina happen by the way.
Na sasa so kama ni politician, kitu ya kwanza mi hadi nikakuwa politician mkinichagua, mi hadi naweza sema Wakenya msinichague.
Sahi that's
Juu mimi mkinichagua nawaibia. Kwanza najenga kwetu barabara ya kufika Dala kwanza lazima inyooke. Sawa? Hata kama huko kuna MCA, ni mimi ndio namtengenezea road ya kwetu, sawa? Na make sure kwetu kuna lights usiku kuna wa?
Kuna
Hadi kama MCA wenyewe wajengei kwetu kwanza kuna lights. Alafu sana rudi Kanairo najenga mavijana wa? Wamevaa tu machain kubwa kubwa. Wanawaringia na mapi?
Ndio
Alafu ile siku mtatoka, mimi hakuna lawama.
kuna msee pia alikuwa anasema, Sikia?
Nyinyi mko wewe uko Kuresoi utanipea lawama aje buda?
Unasikia? Mtu alikuwa anasema corruption ni mbaya if only ikubenefit.
Ndio hiyo.
Ama ni aje?
Mimi na support corruption cause inaleta do. Bila corruption do hakuna buda.
Yeah, ndio itakileta.
Eh?
Unanielewa? Bila ita circulate aje bila do? Bila ati nyanya ni 10 bob. Na imekuwa matu hapo hakuna mtu akugonga. Kuna mtu anafaa gongo ambaye nyanya ni 15. Unaona vile ni red. At least wewe msee amejenga extra money yenye at least anaweza enda kuingi. Lakini si support corruption, but hawezi kill corruption. Corruption is just a name, but ni system fulani tu ya cooperate yenye ni culture ya human beings, not even culture ya Wakenya.
You can only
Ni nature ya human being ya kutaka kukua gifted more ama kukua gifted to offer. Sasa ukipata denge umbaye chipo ya so na kuku ya 50 na uweke tomato mingi na uweke kala na toothpick mbili uwe na uweke cabbage, budona mdinya.
Ni corruption.
Umemcorrupt. Sawa.
Ni corruption.
Sasa yule denge ungemuongelesha tu, mwambie tu aspirations zako za life, mwambie mimi ni Kaysaba, nataka kuwa msanii siku moja, si ndio? Useme tu siku moja mimi nataka kukuwa superstar, yenyewe si unipende tu yenyewe tu grow pamoja.
Eh. Uone kama nakusikizia.
Wapi? Wanchwani yangu ina solve. The life.
Ni life, ni life. Ah.
Mtaa yetu we jua. We juzi juzi mimi nakwambia story, real story.
Msa alikuwa na do, ameshika do, ameingia sherehe yote.
Ameharibu. Na yeye lakini yeye akikaa tu na mbogi namuonyesha hai. Sio huko tu sawa.
Piga sherehe.
Tupige sherehe, pesa ni ya nini? Lakini mi kenye naweza sema ni hiyo ghetto mentality watu wanafaa waitoe hapa kwa kichwa. Una get? Ukipata do fikiria. Fikiria venye utafanya hivi. Hata kama ni hiyo mkoko. Eh? Nunulia mtu. Si lazima huku unaendesha hiyo ngono. Unaona? Unaweza nunua uisunde hapa ikuwe ya
Labda ile employ, hadi kujiemploy, hadi kama mimi naweza shindanga nayo nafanya mboka na,
ama ujiemploy ama uchukue senke.
Eh.
unaona kadaile unaingiza hata 15 ndo mbili.
Lakini wewe unajua
Eh.
Yeah. Pia huyu unasikia kona idea. Wengi wameharibikia hapo.
wewe tu umepata kichele, wewe bahati ikujagi mara mbili. Bahati inakujaga mara moja na wewe ukiangukia hiyo bahati,
Lakini labda pia huyo amezoea kushika kichele, sasa najua atapata ingine kama hiyo, ndio maana ametumia ama.
sasa yako wapi?
Labda tuambie, zimesema mlikuwa na yeye
Sasa yako hapa, utamuona tu hapa tu saa hii, wewe jua.
ama ni pesa ya kubet labda.
Na ilikuwa so tatu.
Labda alibet akashinda.
Mwingine bado ndio usikie hiyo ghetto mentality na kuwaga mbaya. Mwingine tuko hapa amegusa Aviator, amepata 50K. Unajua hiyo 50K alirudisha Aviator
Gambling is addictive.
yote, ikarudi Aviator yote. Yaani ile do hadi yule angesema kakinde kabaki hapo, yeye alirudisha yote Aviator.
Alijua atapata ingine.
Alikuwa kajaba. Kajaba tu kanamwonyesha wekelea dhao, wekelea dhao mbili, wekelea 15. Kidogo kidogo, bado pesa ni wekelea dhao kinde. Pepea. Pepea yote.
Gambling na porn ni same. Addictive. Kuacha gamble hizi acha gambling.
Sasa inafaa unakaa na watu wako na mentality kama ya umri wangu. Unaona, kama ya Pato. Unaona, wakae na wao chini wakuongeleshe. Juu bro, pesa itaua wanaume huku nje. Weka tu ukijua hivyo. Mimi hiyo ndio mentality yangu yenye imekuja saa hii.
Lakini unajua pia wanasema huwezi advise mtu ako na pesa hata kusikiza.
Haezi atakusikia nini ama atakuchapa na dhao kwa sura. Akwambie unakunywanga nini kwanza?
Unyamaze.
Nakunywanga nini?
Nakunywanga J Mover. J Mover ni pesa ngapi? 140. Shika so tatu. Wewe leo usikunywe J Mover, wewe kunywa leo ka nini? Hiyo story yenye unaniambia, enda ujipigie kwa kichwa ukikunywa hiyo nini KC nimekununulia lemonade ginger.
County.
County nimekununulia county full. Wewe enda upige hiyo riba yako na hiyo county yako, mimi usiniambie. Lakini haifai hivyo. Hiyo ghetto mentality ni mbaya na mimi nataka kutoka block. Unaona mamorio wangu wote, mimi nakuwaga na mamorio wa maana sana. Watu wenye tu kama hapa kwa pato tunabonga. Tunabonga vitu
Chini ya ground siku zote. Crocodile setting.
Itoke kwa ground iende kwa air.
Robert unaonyesha pale Robert Doba self help.
Hiyo rada. Achana na roba doba self help.
Roba Doba.
Ile ndio kubwa inakaa.
Hiyo inakaa.
Bado.
Hiyo bado.
Twende hivi ni kwa sheria ya huko down chini.
Patoka, tunaenda ama unabaki?
Patoka. Kawa mtu, si ndio?
Ndio.
Umeona hiyo salamu yenye tumefunzwa?
Hiyo rada. Hiyo ni trigger finger.
Ah, wazi.
Trigger finger.
Kismat Patoka. Wazi wazi. Umesema kwa hood watu tu ni friendly yani.
Ndio maana hata sitembeangi na gang. Wewe si unaona kwa mtandao mimi kwa na gang, lakini mimi kwa one man juu.
Ni kweli.
At the end of the day niko na jeshi mingi. So nikianza kutembea na mimi kuna na morio tu mjamo. Wewe mwenye tunaenda kuchukua hapo chini. Na nilikuwa na morio pia mwingine mjamo, lakini mambo yake si unaona, nilikwambia lazima tu vitu zingekuwa.
Ni kweli.
Ndio at least. Ah, poa sana mam. Baki salama. Kawa mtu. Unapata? Sa lazima tunge separate kazi ndio tu grow zaidi.
Ni kweli.
Na sasa saa hizi nikianga huko mtaani mimi ingiaje? Mimi kujanga hapo Kapato juu kuna hub ya wifi na kuna jaba. Na pia ni place yenye inaweza jificha watu wanioni sana.
Saba.
Manucho.
Bana.
Awa mtu.
Go live lini?
Ah, niko vula. Leo ni mimi ni Aisha Speed.
Uko live. Anaku rahisi.
Leo kuna are. Kawa mtu. Leo mimi ni Aisha Speed.
Ya nini?
Zote zote. Leo tukapige katota hapo kwanza ndio.
Skylax Leak ama ni base
Relax. Bana bana gang gang.
Ni aje?
Oh.
Ati ni aje?
Oh, hai. Umeona kidole na trigger. Kidole na trigger nakwambia hai, chachisha hapo gang.
Ni aje?
Kawom. Kunare siku zote hivyo.
Eh?
Aziz,
Umekuwa emotional mzee.
nime nice,
Amekuwa emotional.
ni sawa, nime nice bro. Azi, guy, ulikuwa ni murikishio guy, zi, mimi ni love.
Kawom.
Cheke, mimi ni fan. Cheke.
Kawom, kawom, kawom.
Lakini haikuwa ni murikishio design.
Hawezi kumulikisha zaidi ya sana.
Ya kupeleka kwa morio wako.
Walai.
Wala Bella.
Kawom tu.
Ojo Bella.
Blooming.
Si pale hivyo kwa chea.
Pale kwa chea pale najua.
Aye, hapo tunaenda hapo hivyo guy.
Kawom tu.
Sikuwa najua ndapata na Kaysaba wewe jua. We jua.
Basi mimi kwa tu mtaa.
Na unaweka mingi jamaa.
Aupigangi.
Anapenda wala.
Ground kuna are, ground kuna are.
Anapenda. Kwanza Shaibu angekuwa hapo hivi inge fiat.
Kweli.
Wala inge fiat.
Watakam next time.
Wala.
Na race nyingine najua inshallah tutapata na si wote.
Like Bella muone leo tafadhali jo.
Cheers man.
Wala muone leo tafadhali.
Oh.
Left uongo. Kaysaba right.
Au sio? Yaani right man.
Ah, uongo. Wazi sikuwa wallahi sikuwa hivi. Wewe jua.
Na mko hood moja.
Yeye ni wa D, mimi ni wa hii area. Yeye ni wa D.
Wewe ni wa Mowlem.
Sasa wewe jua Bella anashinda akiniambia Kaysaba Shaibu. Leo nime leo nasikia fit. Nasikia
Ongea.
cheri za jaze.
Nice.
Hiyo ni warm.
Wacha tu wacheke yenyewe.
Siku nice. Wala Kaysaba Mungu moja.
Wallahi mpaka umekuwa emotional design.
Uwezi cheki,
Bana jo.
Yaani nimefeel niko humble hiyo. Haushaisikia uko humble
wejua,
Eh?
design ya noma wallahi.
cheki, wejua aje. Leo uendi bila kuona Bella. Wewe uende bila kuona Bella.
Kweli, twende hivyo basi.
Na si ati hujaifika.
Twende hivyo.
Unajua Marima.
Twende hivyo.
Unajua Marima, si ndio? Unafika.
Twende hivyo.
Ai. Ini ni mnanipea.
Twende na hivi, twende na hivi. Tumalize hapo.
Aya. Easy bro, tuende. Tuende kwa Bella.
Bella ni nani sasa? Ni sizi yako ama nani?
Anamjua azi ni morio ncheki, ni morio wangu, ni mnisa bado. Na anapiga unaona hizo kawom, bado anapiga za kawom. Na mimi najuaje cheki.
Eh.
Akipatana na my guy, wale ana malo. Na tunaenda kwa Bella saa hizi. Kama mta confirm.
Eh.
Si ni mnisa pia yeye. Wacha
Ni mnisa.
Nini? Ni mnisa, wacha wapige mstari hapo.
Eh?
Nini? Si tunaenda hapo pale kwake.
Ah, kama ni washo jamaa tulisoma naye high school, the only person najuanga tulisoma naye shule.
Wacha tunakam. Ah ah, sisi. Ngoja hapo.
Kwani Makina baba.
Ah, nango mister.
Rio.
Ni aje?
Bie.
Ape Rio bwana. Abiro ngiso jogi ngama nasomo go Rangala bwana. Ng'e an Rangala.
Ulisomea Rangala Boys?
Eh, mimi soma Rangala Boys. Walisoma Ambira.
Wewe.
Ah, St. Mary School yala.
Oxy, Oxy, Oxy,
Eh.
Eh, ah!
Oxy, Oxy, Oxy,
Ah, yeah.
Oxy, nimewaletea mnisa leo. Ai, tuko na Kaysaba leo.
Msangu.
Ah, inakuwa gang gang.
Mnisa wangu bana.
Ah,
Ni aje? Fiti kabisa.
inakuwa ni chani.
Nipatana bado na Bella.
Eh, unaziuma basi.
Bella, wacha hata nimtaje.
Teremsha kidogo hapo.
Wacha nimtaje.
Mbaya, ni mbaya.
Wacha ni
Jamaa ni mimi ni mgeni hii area.
Ah, ona.
Ah, usikia ni mimi ni mgeni.
Aje, ai, ona. Manchester United.
Siku zote tu.
Ah ah, Manchester tena kweli?
Bana jo.
Ile team, ile team.
Eh?
Ni mbaya.
Haitupigwi.
Na unasemaje Manchester?
Timu gani?
Ama Man U itapigwa.
Timu gani? Kwani si mtashuka tu top 4?
Kawam gang.
Ah,
Ni sahi tu.
Niko hapa area.
nasema bana tuko fiti.
Eh, niko na wazi wangu.
E, mko fiti lakini kwa muda tu.
Sasa unajua nasema lakini ona tuko na team.
Si wewe unajua
Ama ni uongo?
kwa saa hii.
Ah, nasema lakini ni poa.
Lakini si unajua mnashuka top 4.
Ah, tutacheza hadi season ishe.
Haiwezi.
We, come.
Mimi ndo nakwambia, ngoja. Eh.
Nasema na in case tukicheza hivyo vizuri hadi ishe utasemaje?
Hamwezi, wewe ni fan wa Man U na unajua.
Mimi ni Manchester by the way.
Na si ndio unajua hata unajua form yetu.
Tumeumia sana kwanza.
Na mjamaliza kuumia bado hata mna coach. Huyo ni anaitwa nini?
Ah, Carrick, Michael, Michael.
Wewe unakushikilia. Wewe unakushikilia interim.
Ona na si interim.
Interim. Huyo ni interim.
Ona huo ni coach. Anacheza kama Ferguson.
Ngoja.
Haja lose so far.
Haja lose sasa, si ndio?
Ah ah. Sikiza.
Na anajua kucheza, si ndio? Si anajua?
Kwa saa hii.
Tumeona tumecheza game fit, si ndio?
Kwa saa hii.
Tote ulionaje? Tote ulionaje?
Kwa saa hii. Si ni red, mliangukia na red.
Tuliona nasema game yote tu.
Si mliangukia na red.
Eh?
Ama hamkuangukia?
Ah, tena red.
Si walipewa red?
Nasema na unajua we, na ni Carrick aliambia Bruno cheza kaa wewe tu.
Uongo.
Wewe jibambe game. Ama na si Bruno alicheza kaa yeye.
Acha niko na hii jeshi yangu hapa. Ndio.
Unasema aje?
Na huu ni oxygen. Oxygen bana, oxygen naambia kitu.
Mimi ni maana oxygen O2.
Lakini na baadaye ona
Yani hewa. Yani bila mimi manzejo hakuna anaku.
Eh. Anaku rahisi.
Hewa lakini with the fullest ni jaa
we, lakini ona baadaye.
Eh, kweli.
manze, unaona? Manze si ni ma youth tumegrow huku.
Kuna venye huyu jamaa ameongea mbaya.
Ona asijaongea.
Huyu ni mtu wa Man U.
Sawa sawa.
Tumegrow huku.
Ndio. Lakini ona baadaye. Sawa?
Na God ndiye ametuweka penye si tuko, kile mtu kenye mtu anapitia.
Ona. Uko best
Eh,
Manze, as long as umeweka
lakini, si ndio?
Sawa.
Christ mbele, hakuna kitu ingine.
hakuna kitu ngumu, si ndio?
Ni hivyo tu.
Kweli kweli.
Huyu ni mnisa huyu. Top top manze.
Top shutter, top shutter.
Ai, maliza.
Oxygen, ground kuna bana kawom gang.
Si ndio?
Acha mimi nitembeze hii gang yangu around.
Bana jo, hivyo hivyo.
Kawom. Unaelewa? Unaweza shindwa kwa nini si post sana. Si post cause mimi na shape content yangu. Na TikTok bado hawajui muziki. TikTok wananijiona, oh yeah. Unajua nikikuja ni mkizana hizo zilikuwa za kuniweka ni aje wa jamaa, I have something bro. Naweza kama na something. Nialikeni kwa hiyo table. Sasa hii niko na something kwa ai, rapper mgani ako na followers 250,000?
Walai, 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 walai.
Hadi Khaligraph Jones mimi nimemshinda na following.
Walai, si ati nini.
Kwa nini? Na watu wamenifollow, si ni worldwide. So mimi niko na platform bro. That's why sina take hadi na muziki. Mimi niko na sukuma Shyboy Ghetto Tycoon aingie industry. Sasa mimi niingie kama Popeye the Sailor Man, Cayman, introvert, Kani wo mini Cayman, silent movement, cross me, dino. Min ko work siku hizi doni za China, dollar na rupees, groupies kwa hideouts. Nimeona blooming nikachanganyikiwa kama blooming. Nakaje?
Ah, ndio huyo blooming season, blooming season.
Undo Bella. Undo Bella. Undo tumeshinda tukiwa
Undo Bella.
Eh, ndo Bella.
undo muri wangu.
Most respected bloom.
Most respected, my nigga, my nigga.
Blooming season.
Hao ndo mavijana wangu area bado.
Mwambie hii mtaa yetu tunanga bugdha.
Mkundiani.
Ndiani tu.
Kwa tuna baresha.
Huku ni kwenye watu wamekuja kutulia buda. Huko kunanga shafre.
Kwa kuna shapre.
By the way, mimi nikitaka kuvuruga. Mimi vuruga, lakini why? Itakusaidia na?
Kiachemsha kuku ndio itatoka manyoya.
Ati game ni bubu na unabonga kama lawyer.
Si ati nini?
Unakaje bro?
Niko tu marampage rampage.
Bana.
Zeria.
Nimekuwa na mzinga pale. Mpaka namwambia yeye kijana wangu.
Walai.
Mzinga mimi. Eh?
Ai, dada safi.
So blooming. Naambia sasa mimi niliacha crime nikakaa mimi mtaa. So ambie mimi ni mtu aina gani?
Jo.
Mimi siku hizi niko
Nasikia ni KR saba ama ni KR Mamba. Hii ni moto msee, hii ni fire.
K Mamba.
Mimi na washojo. Lakini nini, mayuto ametulia. Mayuto saizi wanafikiria mbele. Ndo huyu mentor wangu saba. Nishaona, angalia venye nakaa. Mimi ningekuwa gwangi. Huyu ndio mentor. Lakini venye amechange na mimi nimechange. Mimi nakwambia walai ni kunare, ground kunare na nakurahisi.
Ground kuna anakurahisi.
Na nakurahisi. Si ati nini.
Lazima ujitume.
Lazima tujitume.
Sawa.
Polite, si ndio?
Upe trigger finger, upe trigger finger.
Trigger finger.
Sawa mtu. Okay, ni mtaa mpya. Sasa hivi unashika hadi saa hizi ndio barabara inajengwa, utachiki road ndio inajengwa.
Ah, ah,
Road ilikuwa but sasa hivi inawekwa ile standard mode.
ah, ah.
Unajua ile ilikuwa ya kwanza ilikuwa MCA kuuza sura ama MP kuuza sura. Ah, mambo poa sana.
Ilikuwa rough road.
Hai, nakumbuka vizuri. Kijana amekuwa mkubwa.
Salama sana.
Haina noma, namgotea. Kaom. Unapata?
Ah,
So hizo road zilikuwa road ziko rada safi, but saa hizi road ziko best. Unaona? Design yenye hii mtaa sasa hivi inajulikana kwa map. Ukiangalia kwa map tulikuwa tunaonekana kama tuko Dandora.
so
Ukiangalia map itakwambia sisi ni watu wa Dandora.
ah, ah,
But saa hizi tunaona separate na kwa Mowlem kivyake.
oh, huku ni iko under Embakasi.
Bas. Huku ni Embakasi West.
Oh, Embakasi West.
Huku MP wetu anaitwa Mark Muridhi Mwenje. Na ndio hii kazi anadu. Na sijui kama mshikana MCA hatuwezi sema sana lakini ni kazi poa.
Ah,
Ni kazi fine. So mi kama msanii naona nawawekea kwa limelight.
ah,
Ndio shemeji yangu ni mama mkwe.
mama mkwe. Salama.
Huyo sasa ni auntie ya bibi yangu.
Oh, auntie yako.
So nasikia pia na kazi.
Ah,
2027 ni next year.
next year, so lazima job ipigwe, unajua?
So mi siwezi sema anafanya job ya 2027.
Ah, but that is the case. You wangekuwa wanaifanya mapema, tungesema ilikuwa kitu ingine, lakini sinaona saa hii ndio wanasukuma ma project. Hizo first year, second year uliona wakifanya projects kweli?
Labda sasa ndio project ina make sense. Unajua priorities, first things first. Maybe hiyo masaa ya kwanza walikuwa unaona kama shule.
Eh,
Si unaona shule ndio ile imejengwa.
eh,
Labda hizo masaa za kwanza inaitwaje? Labda hizo masaa za kwanza shule haikuwa ndio ilikuwa priority. Sasa hizi unaona barabara inajengwa. So wakijenga barabara hivi, next utasikia tena wanajenga stadium. Ndio maana nikakwambia hata kuhusu prezo wetu. Prezo wetu unaona ameshughulika. Hawezi jua kazi anafanya kwa ground, but ngoja amalize hii term ya kwanza tumgauge, utaona amedo job poa.
eh,
Juu Uhunye angeweza jenga expressway but angeweza jenga stadium. Juu zote ni zinakula do.
eh,
So inamaanisha Uhunye alichoose kujenga expressway. Huyu amekuja, maybe amekuja kana anatambua. Mimi kwanza huyu Rezo namtambua juu anatambua talent. Unaona ma content creators tumeomoka wengi.
mm.
Juu Rezo ametambua hata sasa yeye ni content creator, si unaona zile vitu zake, habari zenyu.
Na habari zenyu.
So Rezo amefanya tukakuwa content creators wakakuwa recognized, na hiyo ndio ilikuwa dream yangu. Kukame up na policy kama tuangalia kama vijana wangu hapa kwanza.
Tuambie.
Oza, jeshi ni la ground.
Bana, jeshi ni ya ground siku zote, sawa? Jeshi ni ya ground bana. Mabuda. Ndio hii kamenje, sawa?
Bana.
Wajibike mdogo hapo.
Jeshi ya ground na maana ker saba.
Kaombe.
Anaku rahisi.
Kawom tu siku zote, anaku rahisi.
Anakura.
Wewe umesikia trigger na kidole?
Kidole ni
Wewe. Salamu za huku Isa. Bana.
Sasa tuwape trigger finger.
Trigger finger.
Ayo bana, twende hivi tuke kwa hiyo ngoma kwanza before ituharibie rada. Wewe ni Metrostana. Una nini kama pussy in a club. Hapo iko sawa.
Hapo iko best.
Na mimi nikisema aje, vile mmetembea area yangu.
Eh. Eh.
Muone area yangu ina bugda na bado hii area inakonga big. Sawa. So wale wase wote umeona tuseme tu ni 1%.
Mm.
Nile sijataka kuingiza kwa mageng.
Mm.
Juu huko si unajua wapendi cameras.
Eh.
But area ni big. Viongozi tunawork nao, mayouth tunachiki tunawork nao closely wanatambua.
Mm.
So mimi nasema tu ni aje kama uko hapo nje, wajua Kaysaba ako hapa kustay. Kazi ya community haiwezi isha anytime soon bana. One after the other. Sasa tuna fight GBV na crime. Next tutakuwa tukifight poverty kweli.
Ni kweli.
Kwanza tuna fight zile tunaweza fight kwanza, alafu tuingie kwa hizo zingi. Poverty tuna fight design gani? Ni youth for youth. Saidia kijana mwenzako.
Kweli.
Wewe kama unaweza okola kijana mwenzako kufungua base ya jaba, mbaie tu hiyo kilo moja. Yeye akimblame ngori kwake. Si ndio? Na all.